Ndugu zangu wanasimba wa tawi la Simba Majengo Goba Kinzudi, ninao furaha kubwa siku ya leo kuja kujumuika nanyi katika uzinduzi wa tawi lenu hili na kuwakaribisha rasmi wanasimba wote ambao mmejiunga kupitia tawi hili. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wa Simba mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa Simba hivi wilaya yenu ni Kinondoni au wilaya Ubungo? Kwa wewe ni mwenyekiti wa Ubungo. Vizuri. Basi una baya. Viongozi wa Simba wilaya ya Ubungo kwa kuendelea kuwasimamia, kuwaongoza na hatimaye kufanikiwa kufungua matawi mengi. Simba Day tulifungua matawi mawili katika wilaya hii ya Ubungo, na hii leo tunafungua matawi mawili katika wilaya hii ya Ubungo. Yaani ndani ya kipindi kifupi tumefanikiwa kufungua matawi manne. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi wa wilaya hii. Lakini bado tunafahamu mahitaji ni mengi ya wanasimba kuwa na matawi yao. Kwa hiyo nitoe rai kuendelea kuwahimiza wanasimba wengine wa maeneo mengine kujikusanya na kuanzisha matawi. Wengine wanakosa uthubutu, wengine wanakosa muda, wengine wanakosa miongozo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwatembelea na kuambia wanapaswa kufuata utaratibu gani ili watimize na hatimaye wafungue matawi. Kuna raha kwenye kila mtaa kuwe na tawi la Simba, kuwa na wanasimba ambao ni rasmi, wanakutana na kuzungumza na kupanga mipango yao ya kimaendeleo yanayohusiana na Simba Sports. Lakini wapongeze vile vile viongozi wa tawi hili la Majengo Goba kwa kuwakusanya wanasimba mbalimbali na hatimaye kufanikiwa kufungua tawi lenu hii leo. Kuwakusanya wanasimba, kuwashawishi kukubali kutoa fedha zao na kuchangishana, hatimaye mkajenga ofisi, mkajenga kizimba. Nafahamu sio kazi nyepesi, lakini mnapokuwa na viongozi wenye maono inakuwa ni jambo jepesi, na hatimaye leo inakuwa ni kilele chake cha kwenda kufanya uzinduzi wa tawi letu hili la Majengo hapa Goba Kinzudi. Mengi yameshaelezwa na mkurugenzi wetu wa wanachama, lakini kubwa ambalo ningependa kusisitiza, wana Majengo, mnapaswa kulitunza tawi lenu, mnapaswa kulidumisha na mnapaswa kuendelea kulikuza. Leo hii mna mashabiki 150. Hawatoshi kwa sababu tunaamini Majengo hii ina wanasimba wengi kweli kweli. Kwa hiyo tuendelee kualika wanasimba wengine waje wajiunge kwenye tawi letu la Majengo. Na kama mtakuwa wengi sana, basi taratibu zinaruhusu kufungua tawi jingine, watu wengine wakajiunga kwenye tawi hilo, lakini tawi la Majengo likawa ndio tawi mama Majengo yote hii na Kinzudi yake kwa ujumla.
Aya nasema popote popote na kanyaga oh popote popote na kanyaga nasema popote popote na kanyaga ana popote uwe Simba popote aya mwanangu popote popote na kanyaga uwe matango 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 ni nyanya matango matango mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Lakini kwenda kufungua tawi jingine isiwe ni kwa sababu ya migogoro, kwamba mmeshindwana hapa mnajimega, wengine wanakwenda kuanzisha tawi jingine. Kwenda kufungua jingine ni baada ya wanachama kuwa wengi kwenye tawi hili, mnafungua tawi jingine ili watu wengine wakajiandikishe huko. Sio mmepigana mmeshindwana mkasema kutakuwa na Majengo A na Majengo B.
Haturuhusu utaratibu wa namna hiyo. Ndugu zangu ni wana Majengo, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi, kazi ambayo imefanyika kikamilifu chini ya mkurugenzi wetu Mzee Kisiwa. Toa neno mzee. Chini ya mkurugenzi wetu Kisiwa. Kazi ya pili ambayo tumekuja kuifanya hapa ni kuja kuwakaribisha wana Kinzudi wote, watu wa Goba wote, kuwakaribisha, kuwaalika katika mchezo wetu wa tarehe 23, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Kwa kuwa hii ni sherehe, basi tunalazimika kuwakaribisha. Ingekuwa ni msiba, mngekuja tu wenyewe mkisikia vilio. Lakini kwa kuwa tarehe 23 ni sherehe, basi ni wajibu wetu sisi wenye sherehe kuwatembezea kadi wageni waalikwa na kuwaalika wanasimba wa Goba tarehe 23 tukutane wote Benjamin Mkapa. Tunafahamu kutoka Goba mpaka Benjamin Mkapa ni kipande kirefu kidogo, ni mbali kweli kweli. Lakini umbali huo ni kutoka wapi kwenda wapi? Umbali huo ni kutoka Goba kwenda kuiona timu yako ya Simba Sports Club. Hakuna umbali unapoifuata Simba yako. Lakini watu wa Goba tumekuja hapa kuwaambia kwamba jukumu la kwenda Benjamin Mkapa kuishangilia Simba sio jukumu la watu wa Temeke pekee, sio jukumu la watu wa Mbagala pekee, sio jukumu la watu wa Keko na Tandika pekee. Jukumu la kwenda Benjamin Mkapa ni jukumu la wanasimba wote. Kwa ninyi watu wa Goba, tuko hapa kuwaambia kwamba tarehe 23 tunataka kuwaona Benjamin Mkapa kwa wingi wenu huo bila kukosekana hata mtu mmoja. Maeneo ya ukanda huu kuanzia Mwenge, Tegeta, Mbezi, Kunduchi kwenda mpaka Boko Bunju huko, wengi wenu huwa mnajihisi ya kwamba jukumu la kwenda Benjamin Mkapa sio la kwenu, ni la watu fulani tu. Lakini tuko hapa kuwakumbusha ya kwamba jukumu hili ni jukumu la kila mwana Simba, na ndiyo maana tunaamua kuja kuweka kambi huku, kuja kuwahimiza, kuwasisitiza na kuwaomba ikibidi na kuwakumbusha ya kwamba jukumu hili la kwenda uwanjani, jukumu la kwenda kuishangilia Simba yetu ni jukumu letu sote. Lakini iko njia rahisi zaidi ya kwenda uwanjani, nayo ni njia ya kuondoka kwa pamoja, ni njia ya kwenda uwanjani pamoja. Walete. Mkiwa na utaratibu wa kwenda uwanjani kwa pamoja, inapunguza ugumu wa safari na urefu wa safari. Kwa hiyo ndugu zanguni wanagoba, mnachopaswa kufanya, badala ya kila mmoja kuchomoka kivyake huku na kwenda Benjamin Mkapa, andaeni utaratibu wa pamoja ambao naamini tayari mmeshaanza kuuandaa. Mnaondoka kwa pamoja hapa, mnakodi gari yenu, mnakuja pamoja Benjamin Mkapa, mnaangalia mechi pamoja na mnarejea pamoja, mnakuja kusambaana. Umuhimu wa matawi kama haya ni kuwa na utaratibu huo wa pamoja wa kisimba wa kwenda pamoja uwanjani na kuondoka pamoja. Maana yake ni kwamba tarehe 23 wanasimba wote wa Goba wanaotaka kwenda uwanjani wanapaswa kufika hapo tawini, kuondokea hapo tawini kuelekea Benjamin Mkapa. Baada ya mechi mnarejea mpaka tawini, mnasambaana, kila mmoja anaelekea nyumbani kwake. Mkiwa na utamaduni na utaratibu kama huo, safari haitokuwa ndefu na wala safari haitokuwa ngumu, kwa sababu mnakuwa mpo kwenye umoja wenu. Lakini ukiondoka mmoja mmoja ama ukiwa peke yako peke yako, inatia uvivu.
Unaweza ukaanza safari huku ukafika hapo njiani ukapata uvivu, pembeni kuna baa, kwanza kwa Mkapa mbali, ukaingia zako pale ukaagiza ya kwanza ya pili, ukasubiri mechi ukaangalia, ukarudi zako Goba. Ukifika huko nyumbani, mechi ilikuwa hatari Benjamin Mkapa, kumbe ulikuwa zako Salasala hapo unalewa. Lakini mkiwa wengi ni vigumu kushawishiana safari ishie njiani. Mtafika wote Benjamin Mkapa na mtapata hiyo starehe. Kwa hiyo mwenyekiti wa tawi hili pamoja na katibu, fanyeni huo utaratibu wa kuwakusanya wanasimba wote wa tawi hili, na kwa kuwa ninyi ni wapya, ndio tumewadahili rasmi kwenye familia yetu ya Simba na kipya kinyemi, maana yake tunategemea wanasimba wengi zaidi kutoka tawi la Majengo kuja Benjamin Mkapa safari hii.